Sauti, sauti, sauti. Usikuwe na pressure. Pole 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 pole. Haya. Ai, sauti kidogo. Tempo, tempo, tempo. Atole. Kama ulivaa hii shauri yako, kila mmoja twende. Nataka uruke, twende one. Can you celebrate Jesus? Yes.
Weka kitu juu, beba kitu, beba kitu, beba kitu. Nobody. Weka kitambaa chini. Kama hakuna kitambaa, beba kitu. Nobody. Give the Lord a shout. Twende, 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 twende. Hey, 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 hey. Twende, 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 twende. Ni hapa, ni hapa. Twende, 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 twende. Haya. Hey, Jesus is a mighty God. Jesus is a mighty God. Jesus is a mighty God. Everybody bow before you. Everybody bow before you. One more time, one more time. Oh, Yesu wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Yesu wa upendo. Hey! Haya, twende.
Bwana asifiwe. Leo nimekuwa nikiongea kuhusu four expression of faith. Nikawa nasema kuna expression number one is expression of speaking faith or speaking of faith. Na nikasema number two expression is a hearing of faith. Nikasema number three, nikasema acting of faith. Na nikasema number four ambaye ilikuwa ya mwisho ni holding of faith. Na unapata tuna watu wengi, we can speak faith, but when it becomes acting ni ngumu. Mtu yeyote anaweza sema nina imani mchungaji, but unaweza kuwa na imani ya kuongea nitafanya kitu fulani, but ukose imani ya, ama unaweza kuwa na imani ya kusikia. Maana the Bible say Peter, after Peter kung'ang'ana usiku wote kuvua samaki, akaambia Yesu, tumeng'ang'ana usiku wote but hatujapata kitu, lakini kwa sababu umesema, that is faith of hearing. Akaambia Yesu, kwa sababu umesema, wacha. That is hearing of faith. Alafu kuna speaking of faith. Jesus spoke, aliongelesha mti. Na wewe kwa wewe, Mark chapter 11 verse 14, that na wewe mti kusiwe na mtu mmoja atakaye kula matunda kwako. Na kweli hivyo ndivyo kulikuwa. Kuna speaking of faith. So kuna hearing, you can hear, kuambiwa na mtu, wewe utaolewa, wewe utabarikiwa, utakuwa na kanisa. Umesikia. Kusikia, umesikia. Utakuwa unaambianga watu, mimi niliongeleshwa na Mungu ama niliongeleshwa na mtumishi wa Mungu. But shida iko hapa, shida iko pia kwa acting. Unapata mtu anaongeanga tu, mimi nina huduma kubwa na niliongeleshwa, na ngojea siku ya Mungu. Na katika kungojea hiyo act, so kuna acting of faith na kuna holding. Holding of faith ni wakati uko katika wilderness, mambo ni magumu, but bado umeshikilia imani. So katika ninapoongea hii expression of faith nne ni vitu ambazo nimepitia by experience and still up to now ninazipitia. Maana nilisikia that hearing of faith, watumishi wa Mungu wakinena kwangu na neno la Mungu, na nikawa pia sasa ninafanya nini? Nikawa ninaongea kile nilisikia, hearing of faith, and nikakuja level ya kuanza kuspeak, nikiambia watu nitakuwa na huduma, nitakuwa na washirika, nitakuwa na cathedral, nitakuwa na kanisa kubwa. That is speaking of faith. So unapata mwingine ako kwa hearing of faith, speaking of faith. The problem mahali iko acting of faith ndio wengi Sasa tunashindwa. Unapata mtu kuact. Acting ni ile hali ya kurisk. Hata ikuwe ni business ama ndoa. Nataka kuingia katika marriage, nitaolewa, but sasa kuchukua act kurisk. Maana mwanaume mwenye unaoleka kwake, ujue alikuwa jambazi Mombasa, but mmepatana hapa Nairobi. So that is risking your life. So hiyo ndio vitu ambazo nimepitia katika huduma huu na nikakuja about holding. Sasa ile niko nayo ni ile tunasema holding of faith. Yaani bado umeshikilia haya maono yasianguke. Ni kama mtu ambaye ako kwa ndoa. Unajua kudivorce ni kitu ambaye ya uchungu sana. Hakuna mtu anapendanga kudivorce. Na kwa sisi watumishi, wachungaji wamekaa hapa na wale wengine wamekaa hapa. Ukiwauliza wale ambao wana ministry, hakuna kitu inaumanga ambayo mchungaji kama alikuwa na ministry ikaisha. Alikuwa na ministry amefungua, sijui what happened, ikaisha. Na kushikilia ministry especially za kiroho, hatulipwi na mishahara, ni ngumu sana. Sasa ni hayo ndio mambo ambayo nimepitia kwa muda huu wa miaka 4 ambao nimekuwa katika ministry. Nilianza kanisa kwa nyumba. Mwaka mmoja ilikuwa kwa nyumba nikiwa na mke wangu na kijana yangu, ataingia anytime, kuna mahali alikuwa ameenda. So nikaanza huduma kwa nyumba yangu wakati wa corona. Kuanza huduma nilianza na ufa yangu, si kuanza na mshirika yoyote. Nakumbuka Sunday ya kwanza ni kama ilikuwa ni vituko. Nikaweka USB kwa ufa kwa nyumba, and then ikifika masaa ya kutoa sadaka ikakuwa ni kitu ambayo inaweza chekesha my wife. Sasa mimi nimefikiria my wife ameenda kwa pasia. Unajua that time tulikuwa kwa single. Nafikiria ameenda kwa pasia kutafuta sadaka alete. Na yeye ndio mshirika wa kwanza atoe sadaka. Imefika hiyo masaa ibada. Sasa nangojea dakika 5 akuji. Kufanya hiyo pasia mtu amefaint huko anacheka, yani amefaint. Sasa badala hata kumuongelesha pia mimi nikafaint na kule. Bwana asifiwe. So kulienda, naenda haraka kwa sababu ya time, kulienda hivyo haraka haraka. Tukafanya ibada ikaisha. So kwa mwezi mmoja tukawa tunafanyia kwa nyumba, nikatoka kwa nyumba nikaenda Tasia kule kwa sewage, chini sana kwa sewage. Huko ndio tulikuwa hiyo time ya kipindi ya corona. Sasa ikikuja serious makanisa sifunge, tukafunga. That time sasa nimejikaza, niko na washirika 7, watatu ndio wako serious, hao wanne, na hao watatu wenye wako serious niko ndani, mke wangu ako ndani. Hao wanne ni wale inafikanga Saturday jioni lazima wapigie simu, waambie kama hauna fare nitatuma. Wachungaji wanaelewa hiyo life. Wewe Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe hauna kitu lakini bado unamwambia kama hauna fare nitatuma. So corona ikakuja makanisa zifungwe. That time Mungu alikuwa amenisaidia, nimenunua speaker moja na keyboard tu moja, na nikawa nawekanga viti na hizo vyombo kwa caretaker. Sikujua kumbe caretaker atakeuka. Miezi ikapita 4 tuko kwa nyumba tu. Na sijawaambia pia that time nilikuja nikawa siko kazi, pia nimeacha kazi by faith. So nikaendelea hivyo kwa nyumba, maisha ikawa ni hivyo. So hati corona ikakuja, mtu wa mwenye caretaker alikuwa na vyombo akanipigia simu akasema watu wa bar wamekuja na naona auze hizi vitu ili alipe arrears. So ikawa tena life ni ngumu pale. Nikawa katika hiyo corona pia nimehubiria watu kwa magari, mahali naenda kidogo online. So nikawafikia hao watu nikawalilia hiyo shida, wakanisaidia pesa kidogo, nikaenda nikalipa, nikatoa vyombo nikaleta kwa nyumba. So tukangojea mpaka wakati walisema kanisa sifunguliwe, but washirika wasipite 15. Mimi nikaambia Mungu, hata mimi umenisaidia, bado sijafikisha hata 10. Nikatafuta shule ambayo mtoto wangu alikuwa anasoma, then Nikaongea na huyo mwalimu anipe class moja hapa. Sasa nimetoka Tasi, maana nilikuwa naishi tu hapa Kobi. Akanipa hiyo nafasi mwalimu, class mbili nikawa namlipa 2K. We started there tena, tukaanzia hapa. Nikajaribu kufikia wale wapendwa wengine tena corona, wengine wanasema hata mimi kazi iliisha sasa. Tena anza washirika fresh. Tukaingia hivyo, Mungu akatusaidia. Nikaendelea kuhubiri, nimehubiri mpaka kwa magari. Nikawa nimepata kazi ya mjengo, nimerudi tena nitafute kazi ya kwanza ni mjengo. Kwa nafanya mjengo kule wapi? Kwa matajiri, eh? Kwa matajiri, mara sisi matajiri tunaishi. Ukitoka Ngara, ukitoka Ngara teremka Mdaika. So nikawa nafanya huko Mdaika kazi ya mjengo kidogo. Mungu akatusaidia hivyo. Nikatoka hiyo kazi ikiwa tu bado tunafanya huduma hapo, nikatafuta kazi ingine nikapata cleaning. Nikawa nafanya kazi ya cleaning. So hiyo kazi ya cleaning ndio nilisukumana nayo nikiwa kwa shule. Tukapata hapa juu, ikiwa sasa nataka kutoka kwa shule, maana shule wakati shule zilitangazwa zifunguliwe, mwalimu akasema kwa sababu wewe pastor, wewe tunakujua kila siku unakuanga church, maana mimi ni ule ambaye nakuanga non stop. Shika hii simu. So mimi ni ule naenda kanisa hata Monday lazima niende niripashanda pale, Tuesday saa zingine nikesha personally pale. So ikawa ni busy, mwalimu anasema vile najua vile unafanyanga ibada na shule zimefunguliwa, mimi nakuanga na watoto wa tuition, saa zingine hatutaelewana. So ikabidi akaniambia kwa heshima tu. Nikahama, nikatafuta hapa juu kidogo, hii barabara tu nikapata hapo kwa plot. Nikaanza kwa class, kwa nyumba mbili single, tukaongeza zikawa nne, kanisa ikawa watu wanafinyana. Nikaambia huyo caretaker mwenye shamba kama tunaweza bomoa nijenge hapo na niweze kulipa. Na kwa sababu ni Muislamu akaona ni kama huyu Mkristo sasa anakuja by force. By then hii shamba ilikuwa haina kitu, ilikuwa tu hapa ndio nyumba watu walikuwa wanakaa, bila hii madhabahu iko mpaka huko, mpaka hiyo nyumba ya ule anakaa hapo hapo. So ilikuwa nyumba watu wanakaa, tukawa tunafanyia hapa church, maana hapo tumetolewa. Huyu amesema anataka kurenovate plot yake, amekuja kutushtua. Sasa tukasema kanisa tutaanzia wapi? Hapa kulikuwa na uwanja, watu wanakujanga, watoto wanachezea, but hapa kuna tenants wanaishi. I came here, nikaongea caretaker wa hapa, akaniambia tunaweza fanyia kwa hii kiwanja hiyo ibada, tukitafuta mahali pa kuenda. So wakati nilikuja hapa nikaenda kule Ruben, wakanishonea kunia kubwa, tukapika miti hivi tukaanza. Maana by then pia hatukukuwa sawa ile kuhamia mahali pa kutafuta. Nikiwa pia ninahubiri sisi na washirika wote, upepo ikakuja ikatufunika na kunia. Sasa pastor yeye pia anatoa kunia, washirika wanatoa kunia, mtu achomokee. Bwana asifiwe. Bado nashikilia tu imani vile nimewaambia, whole team of faith. Nikaendelea hivyo, Mungu akatusaidia. Nikatafuta caretaker, nikamwambia nipe namba ya mwenye hapa. Nikaongea na huyo mzee akatukubalia. Nikamwambia before tuanze kuongea mambo na kununua, kile utafanya nipe nijenge kanisa. So hii nini tulijenga si wenyewe, na by the way Mungu akatupa favor. Huyo mzee akakuja akaambia tenants, next month nataka nyinyi wote muhame, kwa sababu pastor anataka kujenga hapa kanisa. Sasa tunashukuru Mungu tukajenga na tuko hapa. Haijakuwa safari ambayo ni rahisi kwangu katika huduma. Huduma ina karama yake, wachungaji wanaelewa. Unajua kama uchaingia kwa ndoa, ukiona mtu anafukuza bibi yake ama anakombana kwa plot na wewe unaishi hapo hujaolewa, unaonanga, unaweza sema watu wengine wangejipanga ndio waingie kwa hiyo ndoa, lakini siku yenye utaingia hivi ndio ukijua tu kumbe tunajipangianga kwa ndoa. Huwezi jipangia nje. Tunajipangianga tukiwa unapanga bibi, bibi anakupanga, mnapangana, mnasonga mbele.
Bwana asifiwe. So huduma iko hivyo, huduma iko hivyo, na nikakuja nikaacha sasa hiyo kazi hiyo nimewaambia cleaning, sasa nikaingia full time, nikawa sina mbele wala nyuma, but by then from 2023 nimekuwa sina kazi, but Mungu amekuwa mwaminifu. Haleluya. Si ati ni ule tunapikianga na ati sisi ni wale unaweza pikia Saturday simu waambie mshirika kesho kuja na sadaka ya 50 ama 100, ama end month ikifika unamwambia make sure ulete tithe. Ukileta tunaambianga Mungu. Kitu ingine, mimi sijawahi enjoy pesa ya huduma kwa maisha yangu, kwa sababu most of pesa ninapatanga sadaka yote. Huduma, heri mke mwenye ni mwanadamu unaweza muongelesha mama, wacha leo tutembee na sukuma. Lakini huduma spika ikichoma, utaenda spika uiambie kaa tumia tuta. Hapana. Spika inasema bila tuta naona mimi sitaongea. Bwana Yesu asifiwe. So mambo mengi watu wanakuja kwa huduma na shida. Sadaka imetoka vile imetoka, ikiingia hapo na mshirika amekuja hapa ako na njaa, anajua sadaka imeingia. Akiingia kwa ofisi unafikiria amekuja kutoa ushuhuda, aseme Mungu amenibariki hata nimeleta sadaka ya kushukuru. Na ndio nakwambia pastor, mimi na watoto wangu siku 3 sijakula kitu, na chondo ya sadaka iko pale. Ni ngumu kumwambia dada tuamini tu ama turudi kwa hiyo madhabahu nikuwekelee. Sasa hiyo unaitanga treasure, unamwambia ni ngapi? Unamwambia chukua 200 hapo kama ni 300. Unamwambia ni ngapi? Chukua 200 pea huyu dada. Bwana asifiwe. So Mungu amekuwa mwaminifu na ninashukuru. Sitaki kwenda sana, but hivyo ndivyo naweza waelezea mpaka sasa hii mahali tumefika. Hapa mahali tuko kwa process ya kununua. Bwana asifiwe. Na Mungu amekuwa mwaminifu, hatujapanunua bado, but tunaendelea. Najua Mungu ambaye amekuwa na sisi kuanzia mwanzo bado ako na sisi na bado atatufanikisha. Niko na mke mmoja ambaye nimemuoa 2015, niko kwa ndoa sasa hii miaka 9, ambaye sisi wote ni kabila tofauti. Mimi mkisikia Kiswahili yangu ni ya kutoka kwa kina Mtavati, si ndio? Huyu naye ni kutoka kwa kina Matiang'i, si ndio? But mke wangu nimekaa na yeye mpaka saa hii. Wale ambao watu wanasemanga kuoa kabila ingine ni stress ama ni kutokuelewana. Nimekaa na huyu Mkisii bado mpaka saa hii shetani hajawahi pata challenge ya kunihubiria katika kabila ingine hutawezana naye. Tuko na watoto wawili, kijana mmoja ambaye saa hii yeye ndiye anatusaidia huduma wa keyboard, mtamuona ataingia. Kuna mchungaji ambaye alikuwa amemchukua kidogo, najua anakuja. Alafu kuna msichana mwenye ndogo nafanana mama yake. Mama kuja mbele. Kuja. Haka ndio kasichana. Mnaona kako smart. Bwana asifiwe. So stima ikipotea kwa nyumba na finyanga mmoja. Naweza finya mtoto ama nikafinya mama yake. Tunashukuru. Ningependa nimuite mke wangu, Bwana asifiwe, akuja wasalamie, alafu itakuwa ni baraka and then tuendelee kutoka hapo. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni wangapi wako na furaha jioni ya leo? Amen. Mbarikiwe sana. Pia mimi niko na furaha. Karibu nyumbani. Ukifika hapa jisikie mko nyumbani. Mmekaribishwa sana sana tena sana. Tena nawapenda zaidi. Enyewe nimesema kuna umoja.
The way mmemwagika, hiyo ni upendo. Hakika peke yetu hatungeweza, lakini mkiwa tunajua kuna mambo yote, na zaidi ya yote Mungu ndio mshindi. Kwa majina naitwa Irene Patrick. Chizi amewambia mimi ni Mkisii, na yeye ni Mluhya, na kuna maswali mengi but msijiulize eti huyu ako Karagana mimi Karagana. Hiyo yote ni mapenzi ya Mungu. Najua Mungu akianza kufanya kazi yake hakuna mwenye ataipinga. So nilijikuta kwake, singekataa. Hata yeye angekataa, si ni kweli? Na mwenye hajapokea naomba kapokee. Yeyote mwenye anakuja msipinge. Na muelewana, but mchague mwenye anamjua Mungu. Kuna mwenye unaweza chukua akuwe kikwazo kwako ama akufungie kabisa. But mimi Chizi nimekaa naye tangu 2015 hadi wa sasa sijaiona akinikazia story na Mungu ama mambo yoyote. Nashukuru pia yeye amenishikilia na tumetoka mbali. Mbarikiwe sana sana sana. Karibu dadi na mami, nikiwaona hakika sijui niseme nini, but Mungu atamalizia yoyote. Mbarikiwe wageni, wachungaji, bishops, apostle, mbarikiwe sana. Karibu na mjisikie nyumbani. Mungu awabariki zaidi.
Haleluya. Tupige Yesu makofi kwa sababu ya mke wangu. Haungenikataa na hii neema yote. Nilimuoa nikiwa na meno yote by the way. Na sio yeye mwenye alining'oa. Na sio yeye mwenye alining'oa. Sasa msiseme ni yeye alining'oa. Bwana asifiwe. So ninashukuru Mungu ni mwaminifu. Kwa sababu ya wakati, maybe kwa nataka nimkaribishe mhubiri ambaye ni baba yetu, but nataka wachungaji waweze kutusalamia kwanza.
Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni nguvu za Mungu. Amen. Naitwa Apostle Paul Mburu na shiriki la Deeper Life Church of Kenya Sabaki. Tatuona katika mtandao, mimi ni mshirika wa kanisa hii, na niseme jambo moja tu Apostle, ni wakati wa urejesho. Na nimefika tu pale nikapewa maji, mtoto akatoka tu mahali tu akaniitisha maji yangu, na watu wakajaribu kumzuia, lakini nikafungua nikampatia. So nilipompatia, sijui nani aliona, nikaletewa maji ingine. Mungu akuletee urejesho katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa kufika mahala hapa. Nimesikia Apostle akisema kwamba huwa mnataja jina yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mnahitaja kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru tumetembea hapa na Apostle na mke wangu, na jinsi amewaambia kwamba umesahau kuambia hapo kwa harusi hivyo tukaenda pahali, lakini usiwaambie hiyo. Utakuwa ukiambia kila mmoja, unamuita unamueleza. Amen. Apostle tumetoka naye mbali, sitaki kuongea sana, lakini nataka nikupatie tu neno kwamba the moment unahitaji kufanya kitu, wacha kufikiria, ambia Mungu ninataka kufanya hiki kitu na nipe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie watu wanasema nini, bali chuchumia, mwambie Mungu kwamba nipe nguvu. Napenda sana wakati tulikuwa kanisa moja hapa, alikuwa chini yangu, mimi ndio nilikuwa chairman wa vijana na yeye ndiye alikuwa kama secretary. Bwana Yesu asifiwe. Tukafanya kazi na yeye kwa muda, na ikafika mahali Mungu akasema hapana, nataka niwatume kwa mataifa, na tuko mahala hapa, yeye mimi niko panda Sabaki, yeye ako mahala hapa. Mshike mkono, usimwachilie. Amen. Shika Apostle mkono, na ninajua kwamba mnaenda mbali. God bless you.
Amen. Hallelujah. Nawasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Niko na furaha jioni ya leo. Nashukuru Mungu ambaye ameniwezesha nimeingia sehemu hii. Ni mara mingi nimeitwa na Apostle Nikuje, lakini wakati wa Mungu ulikuwa siku ya leo. Amen. Apostle Patrick pamoja na mke wake, ningeweza kusema ya kwamba ni watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nao na hawajawahi nikosea heshima, wananijua kama mama yao. Amen. Kwa hivyo najivunia, unajua ukiwa na mtoto na uone anaendelea vizuri, unaambia Mungu asante. Amen. Kwa hivyo msione udogo wake, mjue ya kwamba hata mama yake mwili yake ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile ambacho Mungu ameweka ndani yao ni kikubwa kuliko mwili wao. Amen. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, na hudumu na kanisa la Deeper Life Church nikiwa mchungaji mahala pale. Jina langu naitwa Josephine Asava, nikiwa mke wa Pastor Ken ambaye ametoka. Amen. Mbarikiwe sana na tutazidi kuwa pamoja. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Milan Joseph Ouma. Nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. Ninahudumu na kanisa linaitwa The Living Grace Pentecostal Church. Sisi tuko pale Jacaranda, area za Soweto, Kayole hapo. Bwana asifiwe. Apostle Patrick ni rafiki yangu sana. Haleluya. Nilipojuana naye nilimpenda tu. Unajua unaweza kutana na mtu ukampenda tu. Haleluya. Na nikapenda doctrine ambako nayo na nikajua amelelewa vizuri. Na hata wakati alikuwa anatoa challenge za huduma, amenikumbusha mbali. Umenikumbusha kuna wakati nilikuwa najenga kanisa na huku nafanya chemotherapy. Bwana asifiwe. So mimi naenda kwa chemo, namaliza 1 week, nikirudi najenga kanisa. Na Mungu alinineemesha na nikajenga. So nyinyi ambao mnafanya hii kazi, mnafanya kazi mzuri. Endeleeni kumshika mtumishi wa Mungu. Endeleeni kusimama na kanisa hii. Na vile baba umesema unajenga, yani unataka kununua hapa, usinunue kama pesa yangu pia haijafika hapa. Amen. Tumia kadi, at least leta something uweze kusaidia kununua mahali hapa. Mungu wa amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Naitwa Munene, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafanya kazi na Christian Outreach Church kule Utawala Airways. Mbarikiwe sana na Mungu akuwe pamoja nanyi. Opati mchungaji ni rafiki yangu, hatujajuana kwa muda mrefu sana, lakini rafiki. God bless you.
Bwana asifiwe. Naitwa Milka Maigacho na nashukuru Bwana jioni ya leo. Mimi nahudumu na Christian Outreach Mwihoko na nafurahia ile kazi Bishop unafanya. We really appreciate God for your grace, the grace that is working in you. And this is a great work indeed, visible. And may the Lord raise you higher in the name of Jesus. Sijamjua mchungaji kwa muda mrefu, tuli happen kupatana naye kwa mchungaji mwenye ako na kanisa pia letu Mlolongo, na akawa amemuita, na sisi we don't despise the grace of God. So that is when we met, we exchanged contacts, na pia tuka happen kupatana kwa Munene Reverend kama Sunday mbili zilizopita. So we are honored to have him as our friend, and that's why we came. Amen. God bless you.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. I think we have one thing in common. So unaona hata Kiswahili changu na chake kinafanana. I'm Pastor Nalianya. I also come from Western, married from Kisii. Nafanya na Christian Outreach Mwihoko na nimeletwa hapa ni kwa sababu ya my seniors, Apostle Milka aliniambia ni Mwakamba as we come here, and I pray that may the Lord bless you and keep you well and keep you safe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina niite Dickson Ouma Mokoka, mchungaji kule Jihu, Mission for Christ Ambassador. Nashukuru Mungu kuwa pamoja naye. Apostle Patrick ni rafiki yangu, nilimjua kupitia my brother senior, my brother Apostle Boaz, nimemwona ameingia. Yeye ndiye alinifanya nikajua mtume na tukakuwa marafiki sana. So nashukuru sana vile watumishi wamesema, msaidie kubeba hii maono na itakuwa ya baraka sana. Mungu wa mbinguni awabariki na watende mema. Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina najulikana kama Linet Fred, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninahudumu na kanisa la House of Repentance Healing Ministry ikiwa Jogoo Road under kuhani kwa jina Robert Simiyu Wanjala. Nimejua Apostle kwa venye alianza 2021, tulijuania pale pale, ni kwa ajili ya huduma, ni ile ni in out, but kuna pahali pia tulikutana na yeye tukiwa tumejificha pahali ni kwa ajili ya kulilia roho zetu, roho zenu. But najua pahali hapa kuna mafuta watu tutakunywa, tutawanywesha na mbarikiwe.
Amen. Hallelujah. Fungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Peter kutoka kule Athi River Open Heavens Revival Church. Tunahudumu na Apostle Patrick. Tangu nimuone nimempenda, ninaweza sema ni my senior. My senior kwa sababu akifanywa apostle nimemuona tu kwa macho na ninajua kwamba tunaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampenda kwa sababu ya ujasiri wake. Vile masaa zingine ananitia ujasiri, yani ananionyesha ujasiri kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisikia akihubiri utadhani ni simba kwa sababu anaguruma. Bwana Yesu asifiwe. So nampenda kwa sababu ya mwelekeo wake na njia yake ambaye pia nimeona akiongoza watumishi wa Mungu nayo, na tunabarikiwa pamoja. Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Sylvia War, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashiriki na Pastor Linet pale Makongeni House of Repentance and Healing Ministry. Nimefurahi sana kuwa mahali hapa. Sijajua Apostle for so many years, but the few times nimekaa na Apostle is indeed a true man of God. My apostle, namwitanga my apostle. Mungu apanue mipaka yako in all areas of our lives. Tutabarikiwa sisi sote. Asanteni.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Ann Robin. Hapa ni nyumbani. This is our firstborn. Tukimwona tunaona kijana yetu mkubwa tukiwa chini ya Young Adult. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wageni wote ambao mmetembelea siku ya leo nasema karibu nyumbani. Hapa ni Open Heavens. Sisi tuko Athi River. Yeye alituma hapa na neema iko juu yake, kwa maana Mungu alimuita na kusudi. Bwana akaweze kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Simunifungie mikono hivi. Haleluya. Asanteni. Kwa majina ni Pastor Caroline Mwangangi. Mimi ni mwinjilisti. Wale wengine wanajipata wameripuka, lakini neema ya Mungu inatutosha. Pastor Apostle, mimi ninakupenda vile ninaona unajikakamua katika huduma, hata mimi niko nyuma yako. Natamani baba yetu na mama pale muweze kuniombea hata mimi nikaweze kusimama. Hata huwa nina miss vile wachungaji wale wengine wanajikakamua, nami niingie pale, kwa maana najua tuko chini ya neema. Neema iko juu yetu, imetubeba. Kwa hivyo Mungu, neema ya Mungu ikubebe Apostle. Mungu aweze kukupanua, akapanue mahali hapa, ukajenge kanisa kubwa ambayo ni ya kufana. Ile mwelekeo wa baba yetu uko, ukiingia unapata kuna waka, kuna meremeta, kuna kaa Mungu. Mungu akubariki sana. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Tuweze kushikilia huduma, si mchezo. Kwa huduma kuna kulia na kuna kuamka na kuendelea na safari. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Pastor Canon Paul, Open Heavens Revival Church Athi River. Nimesikia kila mtu anasema, oh, tulikutana Apostle Patrick. Hata mimi nilikuwa nafikiria by the way tulikutana wapi? Nikagundua yenyewe tulikutana. Unajua before nikuje nifanye niko kwa huduma moja na Apostle, nilikuwa nishakutana naye, lakini sikujua nitakutana naye tufanye huduma moja. Apostle nilikutana naye kwa Facebook. Unajua nilikutana na Apostle Facebook. But then, niliangalia hiyo picha nikaona huyu mtu ni mtu mgani anatuma friend request na nguo za white. So nikaona acha tu hapa kule kidogo kidogo. So ile siku nilikutana naye church nikajua, oh, kumbe we were meant to work together. Bwana asifiwe sana. So asanteni sana. Si Mungu azidi kuwabariki. Na si the God of all grace may he take you to another grace.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Wapi shangwe vigelegele? Umbali tumetoka, tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Umbali. Weka mikono juu, weka mikono juu, mikono juu, weka mikono juu, mikono juu, mikono juu, twende. Nimesema weka mikono juu, ama mikono imekuwa mzito. Twende, twende, twende. Oh, umbali tumetoka, tumeona mkono wako, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Tumeona ndiposa. Hey! Hebu cheza kidogo, kila mmoja twende. Wapi vigelegele kwa Yesu? Wapi vigelegele?
Umejawa na, sema umejawa, umejawa, Yesu umejawa, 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 umejawa na rehema, umejawa na rehema, umejawa na rehema, umejawa, umejawa na rehema. We give you the praise, our Father. We honor your name today. We are here to celebrate the doing of the Lord. We are here to celebrate the doing of the Lord. Haijawa rahisi, haijawa rahisi, lakini tumemwona mkono wa Bwana. Kuna watu walitupea masiku, kuna wakati tulipewa masiku na watu, lakini sasa tunahesabu miaka. What a mighty God we serve. Hata wale wachungaji wako hapa, ninajua mumepitia vita. Kuna wakati washirika wanaweza kuacha wakupatie masiku. There is a faithful God. Hey. Ndio maana tunamwambia umejawa na rehema, umejawa na rehema, umejawa na rehema, umejawa na rehema. You can have your seats in the name of Jesus. Sit on the head of your enemies by force, by fire. Hallelujah. Now, I have a very special announcement to make. Today, we were launching a TV station. Hello. And right now, as I'm speaking, it is already launched. We have KG TV, Kingdom Glorious TV. Hallelujah. And so prepare yourself to preach, Apostle. You will be having a program in the TV station. So make sure you have a word to tell people in the TV. Hello? Unajua kuna injili ingine tunaweza hubiri hapa Imara Daima. Mungu akikwambia mwanangu nakutuma Europe, utakosa message. Hello? Especially tuseme tumezoea ile injili ya umasikini na vitu zimezikwa. So unajua mzungu, mtu ambaye ni employer ako na watu 500 ameketi hapa, unamwambia kitu imezikwa, there is something that is buried. Watasema huyu akuwe deported. Praise God. And so watu wa Athi River, praise the Lord. God bless you so much for bringing me to this place. Now, Apostle alikuwa amenipea theme ya mkutano hii. He wanted me to speak something about faith. And I prepared notes because I know I'm a man of faith and I preach faith. But as we were coming, vile tulipita Mlolongo, then I hear voice that prepare for abundance. Preparing for the season of abundance. So I say now, if I change the message, where do I start? Hello? Najua kuna ile time unashindwa because this is a message I've never preached. We normally prepare people for scarcity. By the way, ukisoma Bible, the Bible says when Joseph had interpreted the dream, The dream interpreted, he advised the king to prepare for scarcity. He says there is a season that is coming, a season of abundance that will be followed by another season of scarcity. And our society has also programmed our mindset that many people, we prepare for scarcity. We prepare for eventualities, for problems, even the shift, the SHA, and the insurances we have. We go in there to prepare for in case I get a problem and I'm not prepared. So most preparations that we have as people and as society has programmed, we prepare for scarcity. But very few people prepare for abundance. Very few people prepare for abundance. And the Lord has sent me with a message this evening. The church, Imara Daima, Open Heavens, prepare for season of abundance. Prepare for season of abundance. Hello? My name is Reverend Athon na niko na mke wangu ako hapa. Just to wave to people because of time. Thank you so much. And I want to say that I'm not very young, but there's a covenant that I made with God. The covenant came from birth, and that is why they called me young. There's a covenant. I know theologically some people can say it's not possible to make a covenant with God. But let me put it this way, that there is something that God has already promised me in my life, that even in my old age, I'll be like this. Hello? So if you are waiting to submit to a pastor mzee, but you have a long way. And to confirm that, I have a servant of God in this meeting that on Wednesday, when the Lord was giving me that covenant, he was not there. But on Wednesday, this week, well, the week imepita hiyo, Wednesday, he comes and says, man of God, the Lord is saying, even in your old age, you will be like that. Then on Friday, the moment we finished the worship experience, we went to the office. Another servant of God from Kitengela coming telling me, man of God, but even in your old age, the Lord is saying you will be like that. Hello? So there are things I've gotten into covenant into, and that is one of them. The others ni yangu na Mungu. Bwana asifiwe. The covenant of the season of abundance. Give me Joel 2:19. Joel 2:19. We give you praise. I want to make it very brief. I think by 25, kwa sababu time imeenda sana na tumebarikiwa kwa makanisa zile. So I want to make it very brief ndio tusiharibu siku hii. Stephen Wakura, ama kompyuta imehang. Mtu atusomee ukifika pale Joel 2:19.
The Bible says, Yes, the Lord answered and said to his people, Behold, I'm sending you grain and juice of grape and oil, and you shall be satisfied with them.
Yes.
And I will no more make you a reproach among the nations.
This is the word of God to this church. I'm sending you grain, and I'm sending you new wine and olive oil, enough to satisfy you. Never again will I make you an object of scorn or an object of shame to the people. Bwana asifiwe sana. Now, Apostle ametupatia brief testimony about how painful the journey has been. Najua tu hajakuwa much more elaborate. Wale ambao wamekaa close na yeye wakasikia story yake, it is so painful. And I know not only him, but even the servants of God who are seated here. Some of them, if they open up and tell you their story, you drop yours down. Wakikwambia ile maisha, whatever God has taken them through because of the calling. Praise God. Na huduma sio rahisi. Ministry is not very easy. And the first reason why sometimes ministry is not easy is because when God was calling you, you were alone. Nobody was with you. So it is upon you, the vision bearer, to come and explain to people your vision. Ndio upate watu wanakufuata, watu wanaacha kuvua samaki, watu wanaacha biashara zao, mtu anafunga duka mapema 5 akuje kanisani. Ni lazima ni mtu ambaye they have understood the vision of the vision bearer. Praise God. Because nobody can close their business and leave their businesses behind until they understand your vision. Now, the problem we have is that most people that we serve with, they don't understand the vision of the vision bearer. Especially when God calls you, He places you in the silent seasons. There are seasons in ministry that it is called the silent seasons. Silent seasons are those seasons when nothing good, people feel nothing good can come from this man. Hello? Nothing that is good that can come from this man. And you know, one of the things that God did when He was creating man, God hid that treasure in us. It is not easy to know what a man carry until the day they manifest. So unaweza patana na mchungaji ambaye ndiye anaanza huduma, lakini kwa sababu sio rahisi kujua kile kiko ndani yake, watu wengi utawaona wakirudi wakati sasa umeanza kutokea. We are not like angels. You know, when God was creating angels, angels, their glory is outside. That is why when a man meets an angel, you find in the Bible, most people, they were falling down because of the glory of an angel. The angel's glory is outside. That is why angels most times, utapata, they appear as light and stuff like that. Their glory is outside. But man, our glory is inside. And that glory is hidden. Na ndio maana watu wana take advantage ya watumishi wa Mungu. Hello? People can frustrate a midwife. People can frustrate a midwife. You know, when Moses was called by God to go and deliver his people, Moses akiwa katika nyumba ya Farao, Biblia inasema kuna siku alikaa hivi akaona watu wawili wanapigana. Please, I'm not going to read scriptures because of time. Please. So Musa akaona ni an Egyptian anapigana na Mwisraeli. Now, when they are fighting, Moses anaendea huyu Egyptian. Na ujue yeye analishwa na wao, lakini ndani yake anajua mimi sio wa hapa. Huyu sio mtoto alichukuliwa akiwa mkubwa, huyu ni mtoto alichukuliwa akiwa mdogo na akakaa kwa palace. Lakini hata kama ameishi palace, anajua this is not my place. This is not my place. My place is there. So Moses fights an Egyptian. He kills him and buries. The Bible says he looked around and saw nobody was seeing. The next day, Moses finds an Hebrew fighting an Hebrew. So he's trying to go and bring peace between them. The people that God has sent you to midwife are the people that can frustrate you. Because these people are asking, do you want to kill me the way you killed that Egyptian? Now, by the way,
Si maneno ilifika kwa Farao, lakini nani alimuona Musa? Ni Misri ama ni watu wake? How come watu wenyu wanakuona alafu maneno inafika kwa na ni wewe ulikuwa unawasaidia? When people don't understand the vision bearer, they frustrate you. But I want to pray and ask you, the members of this church, we are going into a new season and the Lord is shifting the climate of this ministry. Do not frustrate your midwife. Hello? Yule mtu amekuja kuwaokoa. Yule mtu anaenda kulala fasting apate nguvu ya kuondoa mashida juu ya maisha yetu. This is the person that we frustrate. This is the person. Kuna watu ambao wanapigana na sisi, Farao wa leo, wanajua siri ya kanisa kupitia kwa wale watu tunajaribu kusaidia. So unashindwa, watu wa kule walijua aje tunapitia hii shida? Watu wa nje walisikia aje? How did they come to learn that this and this and this problem? How did they come to know that the pastor and the wife hawako sawa kwa now? It is because of the people that we are trying to rescue. Are we together? So ministry is not easy. It calls for men that are able to marry that vision. You make it like your own. Hallelujah. Now, in preparation for abundance, allow me to speak about just about 2 points or 3, then we close. In order to prepare for abundance, we must cultivate the abundance mindset. Days are coming, but we must have a mindset of abundance, because what limits man is the mindset. That is why immediately when the Israelites were leaving Egypt, there was a feast that was introduced to them, the feast of unleavened bread. Mikate isiyotiwa chachu. And it had a lot to do with the mindset. Na ndio maana unakuta watu wana struggle. Even in the wilderness, people want to go back. Na hawajiulizi ya kwamba mahali tulipitia bahari isharudi na tumeona watu wamezama. Lakini I don't know they were going to walk on water ama walikuwa wanaenda kutafuta nini ama njia ingine. But you can imagine barabara imefungwa na bado watu wanasema we want to go back. Na kile kinafanya watu wapende Misri ni garlic. Garlic ni, my wife is a cook. What is garlic? Saumu. Saumu hii unakula na mdomo inanuka vibaya. Ha? Si ndio? Si saumu ukikula kitunguu mbichi na saumu ukicheka na mtu. Kuna pastor nilisikia hapa anabarikiwa very soon. Enda ukule saumu alafu mwambie babe. Bwana asifiwe sana. I'll attend that wedding by force by fire. Watu wanapenda grave, wanasema kwani hakuna grave? Wanapenda ile grave imeandikwa sunrise, sunset. Tunataka kurudi Misri tuzikwe vizuri. Kuna sunrise na sunset. Mindset. But where they don't want to go is the place of abundance. Mindset will limit you to move forward. So the first place to address the issue of the expectation of abundance is to address our mindset. Hello? Mimi katika simu yangu niliambia hata apostle, whether it is I have a V8 and a TX on my screen, zinaitwa screen what? Enda tafuta nyumba mzuri, weka kwa screen. Every morning. Hello? Every evening. I'm saying kama hii ndio gari sahihi iko katika market,
Bwana asifiwe. Juzi watu wakaniambia tafuta TX, hii inakunywa fuel. Nikasema mimi Mungu aliniambia V8. So fuel atapeana. TX wacha tuachie wale wana imani ya gari lakini hawana imani ya fuel. Unaweza kuwa na imani ya gari ya 7 million alafu ukose imani ya fuel ya 5,000. What is wrong with people's mindset? Hello? Kuna levels zinafika wapendwa, shida zingine zinakuondokea. When you read the Bible in the book of Daniel, the Bible says there is a time when Shadrach, Meshach and Abednego, they refused to bow. But the Bible does not call about Daniel that time. Daniel was in Babylon. But Daniel is not mentioned. Did Daniel bow to the image? No. Because at that moment, Daniel was above problems.
Hey! Hallelujah.
There are levels, I'm saying, there are levels. Even in ministry, utasikia huduma zingine zina struggle na rent. Unashindwa ni nini? Rent yako ni ngapi? 20,000. So Daniel is in Babylon. People are struggling to bow. Daniel hatajwi. Kwa sababu yeye alishapigana vita za simba. Akatoka. Huyo mtu utamstua na moto. Wanasema Daniel wachana na yeye, hawa watatu. The mindset. Are we together? The next preparation, I'm going fast because of time. The next preparation is raising an army when we are preparing for abundance. Kuna wachungaji utaanza kuwainua. We said we are going to start training again ya pastors for our next ordinations. Na mtu anaweza uliza, kwani kanisa itakuwa na wachungaji wangapi? Kwani wako wengi aje? Let me tell you, the people asking that, they don't know where we are going. There are churches that you find pastors are 200 because of the capacity. Kama mumewahi ona hata kanisa ya Paul Enenche, if you have seen the church for Paul Enenche, na wale Nigerians ambao wana makanisa makubwa. Kanisa ambaye ukitaka kuombewa kwa madhabahu unapanda gari ikulete kuombewa. Kwa sababu ukianza kutembea ufike hapa tutakuwa tumesema grace. So when we are preparing pastors, please renew your mind. Reset your mindset, because now the kind of crowd that is coming to this place, it cannot be handled. Now we are not going to wait for the crowd to come ndio tuanze kutafuta wachungaji. We must put our house in order. So let us train them wakuwe ready, because God is going to release a crowd. Are we together? The third thing that we are going to prepare for is we are going to prepare our barn, the granary, the granary, the place, our tent. Bwana asifiwe. Nataka tukimaliza kuhubiri, I want us to take pledges. Hata wale wachungaji wamekuja. We can take a pledge. Tusaidie pastor kununua hii shamba. Unaweza mwekea 5,000, 10,000 by November. By November, tujipatie by November tulete pesa. That is how to celebrate anniversary. Tukikuja next year tusiongee mambo ya shamba. Atuambie shamba alimaliza kununua na sasa wako na project ingine. Praise God. And as you are doing that, God is also going to release, hata kama una shamba. By the way, the best way to support mtu ambaye ako katika hiyo hali ni wewe pia ukiwa katika hiyo hali. Ha? Job alikuwa mgonjwa amelazwa, na Mungu anamwambia Ayubu, ombea marafiki zako. Na nikawa nasoma scripture nauliza, how does God operate at this level? Who is supposed to pray for who?
Because Job ako na ugonjwa inakaa cancer, HIV, zote ziko combined. Unamwambia pray for you this. The guys unawaombea ni watu wamejaza ugali kwa tumbo. Sisi ndio tu tunaombeanga wagonjwa. Lakini Mungu anaambia mgonjwa ombea hawa. Kwa sababu they have spoken ill of me. They have not given the full counsel of God. Waombe ama nitawaua. So wakati uko katika hiyo shida ya shamba, ombea mwenye ako na shamba na wewe unapona. That is how Job got healed. Job hakuna mtu alimuombea. Yeye aliombea mtu na hivyo ndivyo Mungu aka. So huwa naambianga watu hata kama uko na shida ya kupata mtoto, tafuta yule mtu amezaa, enda ubariki. Ukipata mtu amezaa hata church, enda na manguo kwa nyumba yake mbariki. Na hizo nguo unazinenea, unamwambia Mungu, huyo mtoto anapovaa hii, remember me. Remember me. Stop prayer like me, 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 me. Even Hannah, Hannah ndio maombi yake yajibiwe. See, she had to change. Because Hannah used to pray, give me a child, nishinde Penina. Give me a child. She used to go to church. She used to go to the church of that time. Give me a child. If you give me a child, Penina will see. If you give me a child. Aliomba. Mpaka siku moja akaenda akamwambia Mungu, nipe nikupe. Give to me, I'll give him to you. That very moment, a time like that, the following year, the Bible says she is blessed. Now, preparing our place, our tent. Unapoangalia hii place ni kadogo, si ni kweli? Lakini lazima tuanzie mahali. Lazima tuanzie mahali. But now that you have a mindset, start looking for land. Start looking for land. Mtumishi mmoja wa Mungu akasema, unajua watu wa Mungu hatutawaweka vile tunaweka viazi kwa gunia. That mtu akitaka kutoka church, unaona hizo roho vile tunapanganga watu. Ndio maana watu wengi hawataki, unakuta watu wanakaa karibu na mlango. Ha? Ndio nikiwa na issue nachomoka haraka. So kuna vile tunaweza panga kanisa, tunapanga watu ni kama unapanga viazi ama mahindi. So mtu kutoka tu church ni wengine wanakugonga na goti, wengine mumewahi ona zile kanisa hata hizo za Paul, unapata kuna ka cube hapa, kuna ka cube, kuna yani watu wamepangwa. Unapanga watu kama watu wa Mungu. Watu wahisi wako kwa church. Hello? Inakuwa rahisi. Yani kanisa imepangwa. Unaangalia, unaingia hivi church unakuta even the presence, the climate, the atmosphere is something else. Sasa hapa tukiomba watu wakuje, tayari sisi tushaja. So tukiomba watu wakuje watakaa wapi? So God will tell you, sasa hii unaomba please give me people. Wakae wapi? That is why he says, enlarge the place of your tent. Show me a place, I give you men. So anza kutafuta shamba. Na usiogope ya kwamba watu wa Imara watakufuata. Kwa sababu hapa hata upate tajiri ataweka gari wapi? Lakini si nyinyi pia ni matajiri. Mumepark by faith. Hello? Mpaka vitu zingine uangalie. Tunahitaji kanisa gari zijae. Watapark wapi? Mungu ataonekana. Bwana asifiwe. Na kanisa, Mungu tu awabariki. Ujue ya kwamba the season of abundance that God is taking the church, God is going to prepare you for, prepare to handle fame. You know, kazi hii ya Mungu, mwito inakujanga na fame. The Bible says in the book of Isaiah chapter number 60 verses 3, That nations will come to your light and kings to the brightness of your dawn. So kuna vile Mungu akianza kuinuanga mtu, kuna kafame fulani. So as you prepare for abundance, prepare to handle fame. Siku hizi unaona mtu anainuliwa kidogo tu hivi anakuwa famous, ameweka food color kwa nywele. Bwana asifiwe. Mtu anaweka hairstyle fulani unique, watu wajue. So ukiingia church watu wanaona huyo ndio reverend, vile amenyoa na vile ametengeneza. And this is where also most of the servants, they fail and pride comes in. Build capacity to handle fame. There are days utakuwa unafika airport, watu wanakuamkia. There are days utakuwa unabukiwa hotel, unaenda hivi reception, umebukiwa, umeitwa Uganda, umeitwa Nigeria, unabukiwa hotel kusalimia tu receptionist, is she slain by the Holy Spirit? She doesn't know you. Pastor mwenye amekualika ndiye anakujua. Maybe hajakusikia, but kukusalimia tu hivi, kukupatia tu kitabu uandike guest, she is slain by the Holy Spirit. Kuna watu ikifika hiyo level anaambia wamama, sasa mpange vitambaa, nikiingia church mi sitaki kukanyaga chini. Prepare, build capacity to handle fame. Mungu akituinua tufike ile level, tubaki hata tuzidi kunyenyekea kabisa. Hello. The last thing, build capacity to handle materialism. I was speaking to people the other day about materialism. Now, another thing that comes with greatness and the calling is money. There are times money will come. I know of a churches where Sunday the bank open their door because of offerings ya church fulani. G4S inaachiliwa ikujie sadaka. Hello? Kuna hizo siku zinafika. Build capacity to handle materialism. That even as you walk, nobody will know this is a billionaire. You will still be a humble man. Mungu aonekane, sisi tupungue. Nilikuwa nawapatia example. Kuna wakati nilibarikiwa nikapata loan ya 3 million. And God was preparing me. People used to tell me I'm humble. And I used to pray that God, thank you for giving me, clothing me with that humility. Until I got 3 million. Na sio yangu, ni loan ya kurudisha. And that is the moment I knew I'm not humble. Kwa sababu nilichukua gari nikienda pande ya Namanga, polisi wakanisimamisha. Kabla ufike Namanga, kunao polisi wana check border, wanaanzanga huku mbele. Na nikajifanya na slow kidogo, nikaongeza mafuta, nikachomoka. So wakati nilimaliza shughuli nikirudi, nikafika pale, wakaona hii ndio ile gari ilichomoka, wakarusha hizo vitu zao kwa barabara. Sasa nikaona siwezi kanyaga, nikapark. Wakasema, kijana, tumekutafuta sana. Ni nini ulikuwa umebeba, ulikuwa unakimbia nayo? Ni dawa gani ulikuwa unapeleka? Na sasa vile wameanza kuongea, na mimi ninajua nina pesa. Nikamwambia, what do you think? Who do you think you are? Bwana asifiwe. Wakaniambia, eti unasema nini? Nikamwambia, what do you want? Huh? What do you want? Is my car, nimefanya kosa? Angalia insurance nini nini. Kaniambia, we kijana, kukakuwa na confrontation. Bwana asifiwe. Na kwa sababu nilikuwa nimekasirika, nika overpower moja. So wote wenye walisimama kwa barabara wakanikujia. Ndio nilijua kuna polisi wako trained.
Bwana asifiwe. Because kuna vile nilibebwa, sikuwa na kanyaga chini. Na nikawaambia, I'm going to call my advocate. You can't do this. This is unlawful. Unajua sasa na hizo vizungu mingi. Nikawekwa kwa cell. Hata cell nilikataa kuingia, nikashika mlango. Tulibishana mpaka shati ikararuka. Wakanisukuma ndani by force. Nikamwambia I'm going to call my advocate. So baadaye wakanipea simu. Wale wameingia cell, mnajuanga kiatu inaachwa na belt na vitu kama hizo. Wazee kama hao hawezi kosa wamekuwa hii age. Hawajaonja Sasa nikapigia wakili. Wakili akaniambia, unajua watu wanaweza kuandikia kitu mbaya, muanze kusumbuana, waseme ulikuwa na dawa kwa gari, sijui nini. Waongeleshe tu. Umeonana na OCS, elewana tu na wao. Huyu ni wakili nilikuwa nategemea apige simu moja, waambiwe fungulieni huyo mtu. So nikaenda, afande, afande. Nikasikia sauti, sasa ndio unajua ni afande. Kaa hapo, kaa hapo, wewe unaenda kotini. Nikakumbuka Hezekia aliangalia ukuta. Nikasema acha niangalie ukuta. Nikamwambia Mungu, I know I'm not humble. I know. Today I know I'm not humble. Please restore the spirit of humility. And from there up to today sijashikwa tena. And God restored that spirit. Bwana asifiwe. Na wale wachungaji tunainua hapa, kuna wachungaji tuliwaombea, but bado unakuta hawajakunywa ile roho ya open heaven. Hawajakunywa ile roho ya humility ya huduma hii. Utapata mchungaji vile anacheka kwa barabara, vile anasiaga maneno. Hello, I don't want to go further than that, please, because of time. But allow me as I finish, please. Hii sijaongea na apostle. I know they will, maybe they are planning fundraising in November. I want to just write your name, telephone number, and something small by November. Ukishaandika hiyo karatasi utarudisha, watakufuatilia, wakupigie simu. That is our gift to them in their anniversary.
Sauti, sauti, sauti. Pole pole pole. Usikuwe na pressure.
As we have a cake imeandikwa Happy 4th Anniversary. Bwana Yesu asifiwe. Tujipigie makofi because we are 4 years old. Hallelujah. Kama unajua ya kwamba umefurahia kufika hapa siku ya leo kwa ajili ya sherehe hii, ningependa upigie Bwana makofi kwa sababu yeye ndiye amekuwezesha. Amen. Amen. Kwa hivyo tuko na jamii ya Pastor Patrick Opati, na tunajua ya kwamba kupitia kwa hii madhabahu na huduma ambayo Mungu aliweka ndani yao, ndiposa tumeweza kupatana siku ya leo ili tukasherekee kwa makuu ambayo Mungu ametenda. Amen. Kwa hivyo bila kwenda kwa mambo mengi, ningependa kukaribisha familia ya Pastor, ya Apostle Opati wasonge karibu hapa tunapoenda kwa kipindi cha kukata keki. Na ningependa wanapokata keki hii kwa ajili ya kusherehekea anniversary ya siku ya leo, tunajua ya kwamba umbali huu tumefika